Sema asante kwa wana Kilimanjaro wote ambao wameshiriki kwenye zoezi la kutupokea. Hatukuwa tumeplani hili, limetokea by surprise, na hii inaonyesha mapenzi makubwa ambayo wako nayo wenzetu wa Kilimanjaro. Walikuwa wakituona kwa mbali, lakini leo alhamdulillah tumekutana kwa karibu na tumekutana kwa karibu kwenye ardhi yetu mama kabisa ya Kilimanjaro. Kwa hiyo ni jambo zuri na limetupa furaha kubwa sana. Lakini pia linaonyesha hamasa kubwa ya mkoa kuelekea tukio la siku ya Jumatatu la Kili Icons kwenye viwanja vya ushirika. Nimepewa taarifa tiketi zimeanza kuuzwa leo na mkurugenzi au mratibu mkuu wa tamasha hili Laurent Kinabo ameweka kiingilio rafiki kabisa cha shilingi 1000 kwa eneo la mzunguko, lakini 5000 kwa eneo la VIP. Kwa hiyo naamini kwa hamasa hii, kwa mwamko hii, tutatukuja kwa wingi sana kwenye viwanja vya ushirika siku ya Jumatatu kuanzia saa 6 kamili mchana tuanze kupata burudani. Hii iliyokuja leo hapa ni depo ya kwanza. Tumeongozana na watu wa Kilimanjaro, namuona mwenzangu Said Masanza yuko hapa, Gift Macha yuko hapa, lakini tunaye hapa Mama Chanja barabara kabisa yuko hapa. Tunao pia marafiki ambao wametusindikiza ambao wametamani kuja kuona uzuri wa mkoa wa Kilimanjaro. Tunaye Vanilla Music. Vanilla yuko hapa, yes, anapata nafasi ya kuwasalimia pia. Tumekuja na marafiki wengi, lakini leo pia wachezaji wetu wataanza kuingia hapa kwa ajili ya ile mechi maalum ya Kili Icons dhidi ya vijana wa Kilimanjaro kwa maana ya Kili Wonders. Kwa tunaamini tutakuwa na tukio zuri. Umeona pia meneja wa Yanga, njoo bwana Walter. Walter Harrison kumbe yupo hapa.
Kumbe ashatutangulia,
Ashatangulia. Walter aitangulia kumbe yuko hapa. Karibu sana meneja bwana.
Nakuaje?
Safi bwana. Njoo njoo bwana.
Nataka tafute jina lako kwenye page.
Yote hii inaonyesha sasa bwana wana Kilimanjaro tumekuja kwa wingi hapa Kilimanjaro na tunaamini tutaungana na wenzetu hapa kupata burudani siku ya Jumatatu. Iko surprise kubwa ambayo leo tutakwenda kuitambulisha kwenye mitandao ya kijamii. Yuko mchezaji mkubwa barani Afrika ambaye amekubali kushirikiana na sisi kwa kuja kuitembelea Kilimanjaro na kuja kuwabariki wana Kilimanjaro, kuja kuwasalimia. Leo majira ya mchana mchana hivi tutakwenda kumtangaza na mtakwenda kumsikia shauku yake ya yeye kutoka kusafiri kutoka mbali kuja kwenye ardhi hii kuja kuwasalimia wana Kilimanjaro. Kwa hiyo tunaamini tamasha hili ni tamasha la kwanza kubwa na litakuwa tamasha la kihistoria ambalo wana Kilimanjaro wataenjoy. Kwa hiyo tumie fursa hii kuambia vijana wa Kilimanjaro wenye uwezo wa kucheza mpira, wenye uwezo wa kuimba, wenye uwezo wa kufanya sanaa yoyote ile, fursa ndio hii imekuja mbele yao. Kwa mfano kwenye mpira tumejitahidi kualika viongozi mbalimbali. Sisi upande wa Young Africans, makamu wetu wa rais Arafat Haji anakuja na amenihakikishia anatafuta vipaji vya mkoa wa Kilimanjaro viweze kuingia kwenye timu yetu. Singida Black Stars wanakuja viongozi wao hapa kwa ajili ya kuangalia nini wanaweza wakisupport kwenye mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo niwaambie vijana wenzangu wa Kilimanjaro, fursa kubwa imekuja, tuitumie sasa na tuwe tayari kunufaika nayo. Meja, fikiri ungetia maneno kidogo. Wewe umewahi toka jana. Tuambie hali ya hamasa ikoje hapa Kilimanjaro?
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mungu kwa kuweza kufika Moshi Kilimanjaro salama. Imekuwa wakati mzuri sana kwetu. Nadhani wakati mmekuja mmeona jinsi ambavyo watu wamehamasika na kuwapokea. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo watu wa Kilimanjaro wako very kind, lakini pia wako wanasubiri kwa hamu sana kuona tukio jinsi ambavyo litakuwa. Nadhani Ali amezungumza, ni tamasha la kwanza ambalo linafanyika, lakini mwitikio wake umekuwa wa tofauti. Sasa ni kazi yetu kuhakikisha kwamba tuna spread hii habari iende iweze kufika sehemu kubwa zaidi, watu waweze kujitokeza zaidi, kwa sababu tunachotaka kufanya hapa ni kuinspire the next generation. Kuna vitu vingi, kuna watu wengi sana ambao wanatoka mkoa wa Kilimanjaro ambao wako kwenye top positions kwenye vitu mbalimbali kwenye nchi hii, lakini tunaona mwamko wa kuweza kuinspire hauko kiasi hicho. That's why tumekuja hapa kuhakikisha kwamba tunaweza kuinspire the next generation kwenye kila kitu ambacho wanakifanya, na tuko hapa kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawasaidia kupiga hatua kwenye kile ambacho watakuwa wanakifanya. Kwa hiyo mimi napenda kuhakikishia itakuwa ni wakati mzuri kuwa kwenye mkoa wetu ambao una mambo mengi sana ambayo ni makubwa ambayo yana ipendezesha nchi. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, vijana wajitokeze kwa wingi. Tutakuwa hapa kuweza kuwasaidia, kuwa connect, kupiga hatua kuelekea sehemu nyingine ambayo Wanataka kufika kwenye career zao. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi sana. Tuko hapa kwa ajili ya kuinspire na tunaamini kabisa mpaka tamasha hili linamalizika kwa hii season ya kwanza, tunataka tuone nini ambacho tutafanya. Then next episode naamini itakuwa kubwa kubwa zaidi na kuweza kuhakikisha kwamba tunawafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo watu wajitokeze, naamini tunaenda kuleta impact very positive kwenye jamii yetu na tutasaidia vijana wengi kuweza kupiga hatua.